Na mali ya thamani isiyojulikana imeteketea kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza mabweni mawili katika shule ya upili ya wavulana ya Namboboto eneo la Samia, kaunti ya Busia. Moto huo ulianza mwendo wa saa 2 usiku wakati wanafunzi walipokuwa wakitazama mpira runingani wakati wa burudani. Juhudi za awali za wanafunzi hao kuzima moto huo ziliambulia patupu, huku wakilalamikia kukerwa na tabia ya baadhi ya wakazi kuendeleza wizi wakati wa mkasa. Kisa hiki ni cha kwanza kwenye msururu wa mikasa ya moto eneo hili, viongozi wa eneo hilo sasa wakitaka uchunguzi kufanywa.
Dorms mbili zimeharibika, zilichomeka ndani, haswa zile vitu ambazo ziliharibika sana ni mali ya wanafunzi, vitanda, mattress na vitu zao za kutumia kama boxes, uniform na vitu kama hizo. Dormitory yenyewe imeharibika lakini haijaungua yote. Ile kitu ambayo imeungua sana, imeharibika sana ni paa na vitu kama hizo, madirisha na vitu kama hizo.
Ningeliuliza tu vitengo vya security ikiongozwa na Madam OCPD na OCS waweze kutilia mkazo na kutilia manani kuwa ya kwamba usalama wa wanafunzi na mashule yako sawa, na pia na shule administration ya shule pia hakikisha ya kwamba wale ma security guard ambao wanaajiriwa kulinda kuweka security katika hizo shule wako kazini, sababu hizo visa viwili vimeleta matatizo katika kwa wazazi na ni hasara kwa wazazi, sababu lazima wazazi tena waende kwa mfuko waweze kununua zile vitu ambazo zimeharibika.